Na maswali hakuna yoyote maswali ya kizushi na maswali ambayo pengine yanaweza kutia hofu ukiwa unayajibu, hapana. Ni maswali ya kawaida sana na yale ambayo kwa kweli yanataka takwimu za kujua maendeleo yetu sisi binafsi. Yaani kwa mfano unaulizwa kama una simu ya mkononi. Sasa ile simu wanataka kujua ili siku kukiwa na jambo, we kama Mtanzania pengine wakutafute kwa ajili ya jambo fulani, jambo hili na pengine kwa sababu huyu afisa sensa anavyopita anaweka zile takwimu kwenye kile kishikwambi. Sasa anaweza akaweka, kumbe hiyo namba hata haipo hapa nchini, au huyo mtu hata hayupo, ila yeye amekaa mahali kajaza mwenyewe. Sasa ili wawe na uhakika, pengine watataka kujua kweli mheshimiwa, kwako walipita hawa watu, na mimi nitasema walipita, lakini kama sikutoa namba ya simu watajuaje sasa kama walipita? Kwa hiyo ni vitu kama hivyo, tusiogope Watanzania. Hakuna taarifa yoyote inayochukuliwa ambayo itatumika ukiacha nje ya mipango ya maendeleo ya serikali kwa ajili yetu wa Tanzania. Hata utakapoulizwa kwamba pengine hapa unapoishi pakoje na nini na mambo kama wewe, jibu maswali yote. Kwa nini? Kwa sababu nchi inataka kujiridhisha sisi, je, tuko uchumi wa ngazi ipi? Na hii ndio fursa pekee tuliyoipata. Na pia tunampa fursa Mheshimiwa Rais na serikali yake kupanga mipango ya maendeleo yenye uhakika na takwimu ambazo tunazo. Tunapolalamika kwamba wazee wana changamoto hizi, basi hii ndio nafasi tujue wazee wako kiasi gani. Na hata mimi kama mbunge wa Mbeya mjini ningetamani kujua hapa Mbeya mjini kuna wazee wangapi, ili ninavyopanga hata mimi mipango ya udogo wa jimbo, basi nijue nina wazee wangapi, nijue nina watoto wangapi, na nijue wananchi wenzangu kila mtu kwa umri wake, kwa maana ya takwimu za kidemografia nijue wako wangapi. Kwa sababu maswali yanayoulizwa ni maswali ya msingi sana kwa ajili ya nchi yetu kupata takwimu halisi za maendeleo yetu ya mtu binafsi ambayo mwishoni yanaonyesha kama nchi tumesonga kiasi gani ama tuko nyuma kiasi gani. Kwa hivyo mimi nimefikiwa siku ya leo na nimefurahi sana kwamba nimeulizwa hayo maswali na nimeyajibu yote kikamilifu kwa kadri inavyotakiwa, ikiwa ni pamoja na kueleza watu wangapi walikuwepo nyumbani mwangu waliolala siku ya leo na ambao huko mbele nchi itaangalia namna ya mipango yake, kwa sababu wanauliza na umri wao. Kwa hiyo naamini watakuwa mipango ile wanavyoiweka wanaiweka kwa namna ambavyo idadi itapatikana ya watu wa umri fulani na nchi itaweza kupanga mipango ya muda mrefu. Nitoe wito kwa Watanzania wenzangu, wale watakaofikiwa leo waendelee kutoa takwimu ambazo ni halisi kulingana na hali zao za kiuchumi, lakini pia umri wao na maswali mengine yatakayoulizwa. Na wale ambao hawatafikiwa leo ni waombe sana watunze takwimu za watu ambao wamelala majumbani mwao siku ya leo, ili hata kama utafikiwa kesho na huyu afisa wa sensa, basi uweze kumpa taarifa za watu waliolala nyumbani mwako leo na sio watakaolala usiku ambao uko mbele yetu. Kwa hiyo niwaombe sana tuendelee kutoa ushirikiano kama ambavyo siku ya jana Mheshimiwa Rais imemsikia ametoa wito na amesema yeye mwenyewe atahesabiwa. Kwa hiyo na sisi tutoe ushirikiano ili Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan anapotoa mipango yake, anapofanya mipango yake, anapowaza kuhusu maendeleo ya Tanzania, basi awe anajua tuko wangapi ambao tumehesabiwa pamoja na yeye. Kwa hiyo na mimi nimehesabiwa pamoja na Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTE namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphic and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717816034 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.